Ujambo na karibu kwenye Makala Plus Channel. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea kwenye channel hii, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili upate taarifa zetu kila tunapopakia taarifa mpya. Mimi ni Alfred Mkenda. Morocco imeita wachezaji 14 kati ya 26 walioshiriki fainali za Kombe la Dunia mwaka jana kwa ajili ya mchezo wa kuwania kufuzu fainali za Kombe la Dunia dhidi ya Tanzania Taifa Stars kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Novemba tarehe 21 mwaka huu. Kocha wa Morocco Walid Regragui amechagua mastaa wengi walioongoza timu hiyo kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye fainali za Kombe la Dunia zilizofanyika mwaka jana huko Qatar, wakiongozwa na nyota wa PSG Achraf Hakimi. Kundi kubwa la nyota hao waliocheza Kombe la Dunia ni wale wa nafasi ya ulinzi na kiungo, huku katika ushambuliaji wakiitwa Hakim Ziyech na Ezzalzouli Abdi ambao walikuwepo katika kikosi cha dhahabu kilichoandika historia ya kutinga nusu fainali kwa Morocco, ambalo lilikuwa taifa la kwanza la Afrika kufanya hivyo. Nyota watatu tu wanaocheza soka la kulipwa Afrika ndio walioitwa kikosini, ambao wote wanacheza kwao Morocco, nao ni kipa wa FUS Rabat Benabid El Mehid, kiungo Yahya Jabrane na beki Ayub El Amloud. Kikosi hicho cha wachezaji 25 wa Morocco ambacho kitacheza na Taifa Stars katika mechi hiyo ya kundi E kinaundwa na makipa Yassine Bounou, Munir El Kajoui na El Mehd. Mabeki ni Achraf Hakimi, El Amloud, Ayub, Nayef Aguerd, Ghanem Saiss, Noussair Mazraoui, Yunis Abdelhamid, Yahya Attiat Allah na Abakar Abdel Kabir. Viungo walioitwa ni Richardson Amir, Sofian Amrabat, Bilal El Khannouss, Ismail Saibari na Jibrin. Upande wa washambuliaji kuna Ziyech Hakim, Adli Amin, Ayub El Kaabi, En Nesyri, Youssef Tissoudali Tarik, Sofiane Diop, Harit Amin na Ezzalzouli Abdi.